Lazima tutalia.
Mteteni Bwana, mteteni, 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 mteteni Bwana, mteteni.
Ni baada lile chenga la maisha, ni wengi tulilima, ila mwenzao sikupata. Mke anaumwa, mtoto analia, ni nani wa kumbembeleza? Na pesa sina. Naikumbuka siku ya mke wangu nyumbani akiwa katika homa kali, nikalazimika mimi kwa mtoto aliyapo niwe yaya wako mbembeleza, na mala nikasikia hodi, ilikuwa ni yake Edu rafiki aliyetumwa na Bwana, akanieleza Faraja, Bwana amekuchagua, nenda ukaisimamie kazi yake.
Mteteni Bwana, mteteni, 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 mteteni Bwana, mteteni.
Nalihangaika sana kuelewa maneno haya, maana niliwaza ninawezaje kufanya kazi dunia kama hii, dunia isiyokuwa na waelewa, dunia iliyojaa dharau, dunia yenye magomvi. Mke wangu nikamweleza, siwezi mama, mimi bado nalea na mtoto wangu Lea kwanza ni mdogo. Akanieleza usijalie, Bwana amekuchagua, wenenda kaisimamie kazi yake. Nikasema siwezi mama, mimi bado mdogo, nisije gombana na wengi mimi. Naye akasema usijalie, yeye Bwana amekuchagua, nenda kaisimamie kazi yake.
Mteteni Bwana, mteteni, mteteni Bwana, mteteni.
Ni kweli haikuwa rahisi Faraja kuyaelewa maneno haya. Ndipo alikimbilia kwa dada Angelina akijua kwamba anajificha na uso wa Bwana.
Nikaianza safari yangu kuelekea katika ile nyumba ya dada Angelina, nikaikuta familia yake iko inalia, mume wake kifo kimemng'ang'ania. Mama alifurahia kumuona mume leo hana, amebaki mjane. Watoto walifurahia kumuona baba leo hawana, wamebaki yatima.
Mteteni Bwana, mteteni, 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 mteteni Bwana.
Kukutumikia. Nimeamua kukutumikia Bwana.